الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وهو الذي قهر العباد بالموت وجعل لهم أجلا لا ريب فيه وجعل لكل نفس أجلا مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله القائل: الموت تحفة المؤمن. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu pia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, inna Allaha faddala al-ulamaa ala ghayrihim tafdhilan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha wanawazuoni juu ya wengine kufadhilishwa kuliko kukubwa mno. Bihim yahfadhu Allahu al-milla wa yansuru ash-shari'a wa yuqimu al-hikma. Kupitia hao wanawazuoni Mwenyezi Mungu huhifadhi mila yake, mila ya Uislamu, na anainusuru sheria yake na anasimamisha hikma pia. Bihim yu'rafu al-haqq wal-batil, kupitia kwa wanawazuoni haki na batil vinafahamika. Wayatabayanu al-halalu min al-haram, na kunapambanuka kati ya halali na ya haramu. Hum fil ardi kan-nujumi fi as-samaa yuqtada biha fi dhulumati al-barri wal bahr. Wanazuoni wao katika ardhi hii kanujumi fi samaa, ni kama mfano wa nyota mbinguni. Yuqtada biha fi dhulumati albarri wal bahr, nyota ambazo watu huongoka bara na baharini kwa kufuata nyota hizo. Famautuhum thulmatun fil islami wa musibatun kabira, basi kufa kwa wanawazuoni ni pengo katika Uislamu na ni msiba mkubwa kabisa. Ndugu Waislamu, leo tunamkumbuka As-Sayyid Al-Allama Al-Habib Hussein bin Ahmad Al-Badawi Gamalul Layl, mwalimu wetu na shekhe letu ambaye amezikwa jana Kenya, Lamu. Ni msiba mkubwa kwa Tanzania, kwa Kenya na Afrika yote. Ndugu Waislamu, hadha zamanu naqsul ulama, hizi ni zama za kupungua wanawazuoni. Wa fuqdanu ulama ashaddu masaibi fil Islam, na kupungua kwa wanawazuoni ni katika misiba mikubwa katika Uislamu. Yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad au min suduri an-nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiondoshe elimu kwa kuingoa, kwa maana ya kuingoa katika vifua vya watu. Walakin biqabdhi al-ulama, walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, lakini anaitoa elimu kwa vifo vya wanawazuoni. Wanapokufa wanawazuoni ndiko kuondolewa kwa ilmu, elimu inaondoshwa katika jamii ya watu.
Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasaluhum faaftawhum bighairi ilmin faadallu wa adallu fadallu wa adallu. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka utafika mahala ambapo hakuna mwanachuoni yoyote. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watu ndipo watapowafanya sasa viongozi wao ni wale wajinga katika jamii, kwa sababu wanazuoni watakuwa wameisha. Fasaluhum faaftauhum bighairi ilmin, watakuwa wakiwauliza nao watawapa fatwa, watawajibu pasina elimu yoyote ile. Fadallu wa adallu, itakuwa wale wamepotea na wale wanaozuoni wajinga watakuwa nao wamewapoteza. Hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ndugu Waislamu, nafasi ya wanaozuoni ni kubwa sana katika ulimwengu huu. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, anawanyanyua Mwenyezi Mungu walioamini miongoni mwenu na wale ambao waliopewa elimu, wana daraja kubwa kabisa, wana heshima kubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefuatanisha kutiiwa kwa wanawazuoni ndiko kutiiwa Mwenyezi Mungu na mtumewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na wanawazuoni wenu. Almaqsudu bi ulil amri minkum alulama fuqahaukum, wanaokusudiwa hapa wenye mamlaka kwenu ni wanawazuoni. Hii ndiyo tafsiri sahihi, sio tafsiri ile ya kuwapa wanasiasa kutii mamlaka. Wa ulil amri minkum huna almaqsudu alulama fuqahaukum, wanawazuoni wenu. Mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na watiini wanawazuoni wenu, ndio wenye mamlaka kwenu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha kwamba badala yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha mtumewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nafasi ya tatu ni ulama, ni fuqaha, wanawazuoni. Hata pale alipowazungumzia wanafiki katika jumla ya sifa zao za kutangaza mambo yasiyowahusu, mambo ambayo si yenye mamlaka kwao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa idha jaahum amrun min al-khawfi min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau rudduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Wanafiki katika jumla ya sifa zao katika nchi, katika mji, likiwafikia jambo la amani au jambo lenye kutia hofu, wao wanalitangaza haraka kabla ya wanaostahiki kufanya hivyo hawajafanya. Mwenyezi Mungu analaumu hilo, anasema walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, lau jambo hilo wangelirejesha kwa Mwenyezi Mungu na wangelirejesha kwa mtume, wa ulil amri minhum, na wangelirejesha kwa wanawazuoni wao kabla ya kujitangaza, lipelekwe kwanza kwa wanawazuoni, mashekhe wanasemaje? La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangejua wale ambao ni wachimbuzi wa mambo miongoni mwao, kwa maana ya fuqaha, wanawazuoni, kwamba hili jambo ahaqu an yudhaa am la, lina haki ya kutangazwa ama hapana. Utaona nafasi ya wanawazuoni ni nafasi kubwa sana katika ulimwengu. Ndugu Islam, fadluhum ala al-ibad ka fadli al-qamari laylata al-badri wat-tamam ala sa'iri an-nujumi wal-kawakib. Fadla na utukufu wao wanawazuoni kwa waja wengine ni kama utukufu wa mwezi Mwezi ule, mwezi 14, ala sairi alkawakib wan nujum, juu ya nyota nyingine, juu ya sayari nyingine. Utukufu wa mwezi ni tofauti na sayari nyingine, na ndivyo ulivyo utukufu wa wanawazuoni kwa watu wengine, kwa waja wengine wa kawaida. Ndugu Waislamu, msiba ulio mbele yetu ni msiba mkubwa wa mwanachuoni As-Sayyid Hussein bin Ahmad al-Badawi Jamalul Layl. Kuondoka kwake ni kwa qadha na kwa qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbina, na wala hatusemi ila yenye kumridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayefisha nafsi wakati wa kufa kwake, hakuna mwingine, kwa wakati wake. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazijafa bado anazifisha kifo kidogo katika usingizi wake. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, anazihukumia zile ambazo amekwisha zihukumia kifo zisiamke. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na anaziacha nyingine ziamke ziendelee kuishi mpaka muda wake maalum. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika haya yaliyotajwa kuna dalili tosha zenye kuonyesha al-ba'th wan-nushur, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua waja wake. Liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari. Hadhihi al-ayatu al-karima tadullu ala anna hunaka al-wafatu al-kubra wal-wafatu sughra. Aya hii inaonyesha kwamba kuna kifo kidogo na kifo kikubwa. Al-mautu sughra fi al-manam, kifo kidogo kinapatikana usingizini, pale mtu anapokuwa amelala. Yu'tabaru kalmayit bihaithu la yasma' wala yubsir, mtu anapokuwa amelala ni sawa na mtu aliyekufa kwa namna ambayo hasikii wala haoni. Hiki ni kifo kidogo. Na pale anapoamka ni mfano hai wa kufufuliwa, anaamka. Walmautu alkubra huwa alwafatu alhaqiqi, na kifo kikubwa ni hiki kifo cha hakika ambacho roho ya mwanadamu inatenganishwa na mwili wake. Idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la umauti amelitawalia yeye mwenyewe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe Muhammadi ni mwenye kufa na wao pia ni wenye kufa pia. Wama ja'alna li basharin wama ja'alna li ahadin min qablika al-khuld. Na akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukujalia kwa mtu yoyote kabla yako wewe Muhammad kwamba ataishi milele. Hakuna atakayeishi milele, hata wanawazuoni pia ni lazima nao waondoke kwa wakati wao. Alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, mtu mwenye kuishi juu ya jambo fulani basi atafia jambo hilo, na mwenye kufia juu ya jambo fulani basi atafufuliwa kwa jambo hilo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mzee wetu Sayyid Hussein al-Badawi ambaye aliishi kwa Qur'an na amekufa kwa Qur'an na atafufuliwa kwa Qur'an. Nasi pia tuishi kwa Qur'an, tufe kwa Qur'an na tufufuliwe kwa Qur'an. Allahumma inna nas'aluk husna al-khatima, tunakuomba ya Rabbi utupe mwisho mwema. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima, ewe Mola tunakuomba utupe mwisho mwema. Waghfir shaykhana al-habib As-Sayyid Hussein wa askinhu fasiha jannatik ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat innaka qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, i'lamu anna al-ulamaa hum warathatul anbiya, kaeni mkijua kwamba wanawazuoni ndio warithi wa mitume. Baada ya mitume mmeachiwa wanawazuoni ambao ni mashaikh. Mautul ulama min alamati saa, kufa kwa wanawazuoni ni katika alama za kukaribia kiyama. Mautul ulama musibatun kabira, kufa kwa wanawazuoni ni jambo kubwa lenye kuhuzunisha. Mautul ulama akhiru zaman, vifo vya wanawazuoni zama zimeisha, zimekaribia kuwa mwisho. Mautul ulama thulmatun fil islam, vifo vya wanawazuoni ni pengo katika Uislamu, hakuna ambaye anayeweza kuliziba pengo hilo. Mautul ulama mautul alam, vifo vya wanawazuoni ni kufa kwa ulimwengu. Laqad akhbarana habru hadhihi al-umma wa tarjuman al-Quran Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas mfasiri mkubwa wa Quran na mwanazuoni wa umma huu anasema, ma fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilosema, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi hawaoni hawa al-kufar kwamba sisi tunaipunguza ardhi katika ncha zake? Hawaoni kwamba ardhi tunaipunguza katika pembe zake? Abdullah ibn Abbas akasema bimauti ulamaiha, tunaipunguza ardhi katika nchi zake kwa kufa wanawazuoni wake, kwamba wanawazuoni wanapokufa ndiko ardhi inapunguzwa katika nchi yake, katika ncha zake, katika pembe zake, kwa maana ya kwamba dunia inakwisha. Ndugu Waislamu, kathura mautul ulama wa hafadhat alquran, vifo vya wanawazuoni vimekuwa vingi na vifo vya mahufadh wenye kuhifadhi Qur'ani vimekuwa vingi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi ni milki ya Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake tutarejea. Mautul ulama min a'zami almasaib, vifo vya wanawazuoni ni katika misiba iliyo mikubwa mno. Hum humatu din, wao ndio wenye kuihami dini hii. Ndugu Waislamu, msiba wa As-Sayyid Hussein bin Ahmad al-Badawi Gamalul Layl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe subra katika nafsi zetu, atulipe kwa msiba huu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe pamoja naye peponi. Allahumma inna nas'aluka lana wa limashaikhina wa liwalidina husna al-khatima. Mwenyezi Mungu tunakuomba sisi na mashekhe zetu na wazazi wetu uwape mwisho mwema. Allahumma ij'al khaira a'malina khawatimiha, ewe Mola jaalia mwisho wa matendo yetu yawe ni ya kheri. Wa khaira ayyamina yawma nalqaka fi, na kheri ya masiku yetu ni ile siku ambayo tutakutana na wewe ndani yake. Wa khaira diyarana quburana lana wa limashaikhina wa liwalidina, na bora ya nyumba zetu yawe ni makaburi yetu sisi na mashekhe zetu na wazee wetu. Allahumma rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.